Hiyo siri ya Baba Mumbana, kiza kikali limetanda, wingu sioni tena, wala siwe na shaka, hii hali nitazoea, usishtushwe na uharaka, hizi ni mbwembwe najisemea, najua wazi fika, sikuwa nachokipendelea, ndiyo maana naamua kushuka, we waweza kuendelea, simaanishi na kuchukia kwa yale mengi nilogharamia, penzi huendeshwa na hisia, usishangae kuniona nalia, nashindwa kung'ang'ania, nguvu sina najiachia, kati ya wengi walotia nia, ni mnyonge umeniangua.
Lakini mi nadhani ni ile hali ya mjini mjini tu. Kwa hiyo tumpe muda akaekae, hata atazoea na kuwa mwanakijiji mwenzetu. Tumpe muda tu.
Sawa, wacha niheshimu mawazo yako, ila mimi nina uzoefu sana na watoto wa kike. Kwa hiyo wacha tu.
Kwani wewe una nini lakini eh? Mimi nimekuamsha ndani kule ili uje unisaidie japo kufagia hapa nje. Umekuja tena huku umelala. Ndio nini sasa? Au wenzetu ndio mmeshazoea huko mjini kulala mchana kutwa, hamna kazi yoyote, si ndio?
Hapana mama.
Halafu jana usiku niliingia chumbani kwako nikakukuta unameza dawa. Ulivyoniona tu ukazificha. Madawa ya ajabu ajabu ambayo siyaelewi. Una nini? Alafu umezofuzofu, unaumwa? Kumbe nini?
Nimechoka tu mama. Si unajua nimeenda kufanya kazi huko ni muda mrefu. Kwa hiyo nitakuwa tu nimechoka.
Mabaya. Si mnakumbuka siku zetu ile na kidao na asele kuhusiana na ule manzi yule?
Nani Kulwa?
Sasa kumbe nani namzungumzia hapa sasa?
Kwa kuniambia ndugu yangu pale umepiga pale.
Ino boy tena. Nishanjunja zamani sana. Alafu mwanangu mtoto kanielewa baba. Kanielewa. Au niwezi kuamini mwanangu mmoja nikajiuliza kwani nimechelewa kumpata mchumba kama huyu kitambo kirefu.
Alafu sikilizeni. Nimejaribu kumfuatilia yule demu kwa undani zaidi, kwamba nimegundua yule demu cha wote ana choyo kwanza. Kabisa yani nakwambia.
Wewe sio rahisi kama unavyodhania hivyo babu. Hapo anakunitolea tu pointi zangu za msingi mdogo wetu, alafu mimi dharau sipendi.
Yaani msijaribu kufuatilia pale, mtakuwa mnabeti. Alafu kila siku mtakuwa mnachana mikeka. Sababu kwamba yani yule demu ana no. Yaani no ile ana kusema no. Yaani yeye yes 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 yes. Umeelewa? Huu mtaa mzima huu wote huu wote. Yaani yeye ndio mama nani? Mama Ulumba. Kila mtu kapige.
Mimi yule dem namjua. Nakumbuka nilimuona da tena Sinza kwa wale madada poa wanaojiuza kule.
Hivi Kulwa kabisa na uzuri ule ajiuze chizi.
Mimi pale nimepita kiukweli. Kuna siku kwamba nilijaribu kumfuatilia akanasa.
Alafu mimi kinachonishangaza jina analotumia huku sio lile ambalo alikuwa anatumia kule mjini.
Wewe Dula, usitudanganye bana. Umeenda lini mjini wewe? Yaani unavyopenda sifa hivyo ukienda mjini wewe si tutakoma hapa kijijini.
Mimi da nilienda. Nilienda kipindi kile cha mnada, nilipeleka mbuzi zangu kule Pugu. Na baada tu ya mnada kuzaa matunda, yule demu mimi namfahamu. Mimi hapa nilimnunua. Hakuwa anatumia jina hilo. Alikuwa anatumia jina la Shoe Baby.
Kwa hiyo inamaanisha hapa kila mtu kapita.
Mi bado. Ila najipanga ni jinsi gani ya kumuibukia. Na mimi nikajaribu bahati yangu ili nisije nikaonekana zoba kijiji kizima.
Mandazi ya Bakhresa yapo?
We dada, hata salamu
Wewe salamu yangu itakusaidia nini?
hayapo huku, hajafika bado.
Mikate je?
Ah, mikate leo hawajapitisha. Hapa kuna mandazi tu hapa amebakia, au nikuitie mama Makande?
Kausha.
Ah, mimi sijaloanisha, nikausha nini tena? Hi.
Duka lingine liko wapi maeneo haya?
Welcome again.
Nimekuuliza duka lingine liko wapi?
Kwanza nakupa sifa za duka langu. Mimi ndo mwenye duka pendwa kijiji kizima. Kijiji kizima. Hata kama mtoto mdogo kwa chodo anakuleta.
Alafu mimi sijataka kujua sifa za duka lako. Mimi nimetaka kujua tu duka lingine liko wapi.
Ah. Sawa. Duka jingine liko kule mitaa kwenu. Ukisogea kwa nje hapo kushoto bone kwa hapa. Ya, sema huyo ni mvivu huyo kufungua. Sidhani kama atakuwa mlifungua duka lake na utajiri. Atausikia tu kwenye ndoto.
Wewe umepajuaje nyumbani kwetu?
Ah. Wewe tena. Wewe ni maarufu kijiji kizima. Hakuna kijana yoyote anayezijua mbivu na mbichi. Ashindwe kujua wewe. Kulwa. Wewe ni mzuri sana. Eh?
Shauri yenu.
Eh? Mimi au wao tena? Eh?
Nimekaa muda mrefu nikusubiri wewe, mbona unanipita sasa?
Wewe sio sababu ya mimi kuja dukani.
Nikitaka iwe sababu kwangu nifanyeje?
Tafuta muda, sehemu, mada, ikiwezekana na lunch.
Mada ni kutokana na uzuri wako uliokuwa nao, na kuhusu ranchi na mambo mengine si tatizo.
Bro, muda sio rafiki. Andika namba yangu. 0654 94 50 53.
Ulisema 0
54 90 50 53.
Oh, ni save nani?
Kulwa.
Safi.
Minadhalilika kila ukintukana miselewina, sijui kama gharika na litakuwa shwari next days. Sina radhi wa kulialia sana ye, msiba ukiwa mwana mnyonge, furaha Takufa na kupigania. Sikubali. Sikubali. Oh, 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 sikubali. You so nice once again.